Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nataka nianze kwa principles za kisayansi ndio ili mnielewe vizuri. Kwenye principles za kisayansi hakuna binadamu ambaye anazaliwa ni mjinga. Binadamu anazaliwa na akili vizuri kabisa. Ikitokea amezaliwa akili yake haiko vizuri, tunasema ana utindio wa ubongo. Lakini kila binadamu anazaliwa na akili kabisa, na akili yake ni automatic inaji upgrade. Ndio maana mtoto anatambaa, baadaye mwenyewe anajiuliza akili yake, kwa nini nisitembee na miguu miwili kama wengine? Chunguza mtoto ambaye anapambana kutembea. Lakini huku duniani kuna watu wametengeneza mfumo wa kukulazimisha kwamba wewe huna akili, bali wao wana akili kuliko wewe. Yaani unajua kabisa nikifanya hivi nikifanya hivi nitafanikiwa, lakini unalazimishwa usifanye unachotaka kukifanya ili ufanikiwe. Unataka hata kurekebisha mazingira yako nyumbani kwako, lakini unalazimishwa, huruhusiwi kufanya, ila kuna mtu atakufanyia, anaitwa ni kitu gani nataka kusema? Heche na Haji Manara walikuwa wanacheza ngonjera. Narudia tena, walikuwa wanacheza ngonjera, sio walikuwa wanafanya mazungumzo ya kumwelimisha Mtanzania sababu ya matatizo yetu. Hapana, zile zilikuwa ni ngonjera. Kivipi? Mimi ni msikilizaji mkubwa sana wa ngonjera za Marekani. Walikuwa wanazozana juu ya sababu za matatizo yetu. Kumbuka Heche ni Chadema, Haji Manara ni CCM. Kwa hiyo hapo kulikuwa na ngonjera. Walikuwa hawaongei kumsaidia Mtanzania kuelewa sababu ya matatizo yetu. At least huyu jamaa anaitwa sijui Charles, kidogo alikuwa na maswali yenye logic. Kuna sehemu sijui ni Haji aliuliza kwamba nini sababu, yani nini sababu ya matatizo yetu. Cha ajabu Heche anasema uongozi. Tafsiri yake Heche anataka atolewe CCM akae yeye. You see? Uko mbele Charles akagusia, lakini mheshimiwa, majirani zetu tumewashuhudia wanabadilisha uongozi, lakini matatizo ni yale yale. Unajua jamaa amesemaje? Tubeti kwamba tuitoe CCM tuwaweke wao. Ndugu zangu wa Tanzania, nikizozana na kina Haji na kina Heche takuwa na mimi ni mpumbavu, wakati mimi level ya upumbavu nimeshatoka. Mimi nishafanyiwa operation ya akili, sina upumbavu wao. Matatizo yetu ni mfumo wa uendeshaji wa nchi. Rasilimali zote za nchi tumeshaziuza kwa sababu ya kwa kupitia mfumo ambao Mwinyi aliusaini, capitalism. Tulikuwa hatuna plan B. Lazima niwaambie, ili mnavyoongea na serikali muwe na akili ya kuongea na serikali. Usijazwe baruti na Heche. Tuliuza rasilimali zetu zote, tukaharibu kila kitu katika mwavuli wa demokrasia na ubepari. Tulikuwa hatuna plan B. Hiyo ni kazi ya Mwinyi. Na Mwinyi huyu mzee wa watu wenye imani, mimi imani yangu inanisukuma huyu mzee atakuwa sehemu salama, kwa sababu nyakati zake za mwisho, kwa nini aliungama dhambi zake zote? Kwa sababu aliona madhila tunayoyapitia na akajua kabisa yeye ndiyo architect, mhandisi mkuu wa matatizo tunayoyapitia. Ikabidi aungame kwamba jamani, Watanzania hawakutaka ubepari. Sasa serikali inajiendeshaje? Serikali inajiendesha kwa kuwaumiza wanyonge. Kivipi? Kama alivyosema Heche kwamba unavyonunua mafuta kuna mlundikano wa kodi. Mtoe Mama Samia mweke Heche pale kwenye kiti cha Mama Samia. Heche anaendeshaje nchi? Madini yote tumeshauza, bandari tumeshauza. We have sold everything which is the heartbeat of our economy. Tumeshauza kila kitu cha kuiendesha nchi yetu. Unaendeshaje nchi kama sio kumuumiza mtu wa chini? Kwa sababu unavyogusa mafuta unamuumiza, yani unamuumiza mtu wa chini anayegombea daladala, anayenunua nyanya, anayenunua yes. Lakini kama tulikuwa tunavuna madini yetu, tunauza madini yetu, tunaweza tukasubsidize, tunaweza tukaweka ruzuku, sababu madini si yetu, tuna control. Watanzania tusiwe wajinga, tulisaini wenyewe. Najua I have big brain, I know how the country is be run, ndio maana siwezi kuwa mpumbavu. Little by little ndio tutajikomboa, kwa sababu ndio maana nawaambia kadri wanavyoumizana huko juu ndio na sisi tutakuwa na ujasiri wa kudai mali zetu. Kuna mali nyingine inabidi tuandae generation A na generation B kuja kudai.
Hatuwezi kuzidai hivi hivi unless labda tuna military power ya kuwafukuza, lakini kuna mali zetu kubwa kabisa tumeziuza na hatuwezi kuzidai kwa nguvu. Usilogwe Haji na Heche wasikuvuruge vuruge akili yako kwamba eti sisi ni wapumbavu. Heche anatuletea mara Kenya. Kenya wamechoma bunge lao, unatuambia Kenya wana maendeleo gani? Kenya ugali umepanda bei wakachoma bunge. Heche, we are not stupid. Anatuambia Wakenya wamewekeza Tanzania. Mkenya gani kawekeza Tanzania? Yaani Rostam Aziz akienda kuwekeza Kenya ni Mtanzania? Rostam Aziz sio Mtanzania. Marehemu Mengi jirani yangu kabisa, najua kwake alikuwa sio Mtanzania. These are globalist. Maana ya globalist ni watu wasioamini kwamba wazawa wana haki ya kuendelea kwa kutumia rasilimali zao. Hiyo ndio sifa kuu ya globalist. Ndio maana Russia maglobalist hakuna. Unakwenda kwa mzee Putin unaomba hela, unaenda kuwaumiza wengine huko, kama akina Roman Abramovich walikuwa wamenunua sijui Chelsea, walikuwa wamewekeza wapi Urusi. Wewe peleka hoja yako kwa Putin akupe mtaji ukawanyonye huko, sio wanyonye watoto wa Kirasha. The same is China. Nani alikuwa anafuatilia ugomvi wa Alibaba na Xi Jinping? Xi Jinping ameshakabidhiwa policy, sera za Wachina. Mzee simamia hii, asiwepo mtu wa kukupanda kichwani. Alibaba analeta hoja ya kibepari, akaambiwa we, tutakunyonga mchana kweupe. Alibaba amezunguka dunia nzima, akaona hakuna sehemu nzuri ya kupiga hela zaidi ya nyumbani China, akarudi akakubaliana na sera za Wachina. Heche, we ain't stupid as you think we are stupid, my brother. We have sold everything under the leadership of Mwinyi in the name of capitalism, and Mwinyi alikuwa hana plan B. Kipindi cha Mwinyi it was a unipolar world order. We are no longer in unipolar. Usitubake akili, mnapiga ngonjera tu hapo. Hivi mnafikiri Watanzania wote ni wapumbavu hivyo? At least Charles amedilute kwamba bro, kwa hiyo tubeti tumtoe CCM tuweke Chadema. Watanzania, dunia inapasuka na mimi naomba Mungu iendelee kupasuka kwa kasi ili tupate gati ya kudai mali zetu ambazo Mwinyi ndio alizitoa. Niwakumbushe Watanzania, Kenya kuna bezi ya kijeshi ya Marekani, bezi ya kijeshi ya Uingereza, bezi ya kijeshi ya Faransa. Hawa wote wanailenga Tanzania kutengeneza instability Tanzania. Na I think this Chadema are being used. I think, I'm not sure. Kama Chadema wanatupenda wapeleke hoja ya hybrid economy ASP ili ardhi itoke kwa central government. Tuanze mchakato wa namna ya kukomboa madini yetu, bandari yetu and all stuff. Njia sahihi ya kurudisha mali zetu ambazo Mwinyi aliziuza, kurudisha viwanda vyetu ni hybrid economy. Wenye bigger brain wanaweza kusaidia kuprocess. Asielewa maana hybrid economy aniambia, uelewe kwa vipi? Huwezi kucompete na maglobalist walio Tanzania, huwezi kucompete na Mwinyi na Mo, huwezi kucompete na Rostam Aziz au wana mikono ya kina BlackRock. Bakhresa ni dalali tu, ana mabosi wake wako Marekani huko na Uarabuni huko. Hata Rostam Aziz ni dalali tu. Marehemu Mengi ndugu yangu alikuwa ni dalali tu. So kwenye hybrid tutaunganisha nguvu zetu, we can reclaim our land. Vitu vyetu viliuzwa kipindi cha Mwinyi, viwanda vyetu viliharibiwa kipindi cha Mwinyi katika jina la democracy na ubepari. The only way to reclaim this is through hybrid economy. Kwenye hybrid economy tutatengeneza benki yetu, we can reclaim everything. Hata kama vitu vingine vitatudai miaka, lakini tutakuwa na njia sahihi ya kudai mali zetu. Sisi sio wapumbavu. Nchi inaendeshwa hivyo kwa sababu haina plan B. We sold everything. Juzi mama yetu anaenda kufungua kiwanda cha uranium cha Warusi. Mama yetu hajui hata tunafaidikaje. It's a broken system. Sijui unatajia CAG. CAG ni kumtoa. We need the central JKT yenye nguvu ndio inakuwa inaingia kila wizara. Tunahitaji JKT yenye meno ndio itufanyie sisi masuala ya auditing na tujiulize tunapotezaje hela, sio CAG. CAG anatumwa na mabepari tu kuwasaidia mabepari kununua nchi. Heche na Haji, we are not stupid. Hizo ni ngonjera za Marekani na sisi hatuhitaji ngonjera za Marekani. Tunajenga Tanzania, hatuwezi kugombea fito. We are not stupid. Unatuambia eti tubeti tuitoe CCM tuweke Chadema. Sisi tunataka turekebishe policy, tuinyang'anye CCM viwanja vyote vya yani rasilimali zote za CCM za Watanzania. Sasa kwenye hybrid economy CCM anapoteza kila kitu. CCM anakuwa kama Chadema, waendelee kupiga ngonjera na kunywa kahawa huko, ardhi inarudi kwetu. So far mali nyingi za nchi CCM anazishikilia kwa kutumia mwavuli ambao aliandikiwa na wazungu, ili wazungu wakija wanachukua tu wanavyotaka wao. Ukikalishwa alipokaa sisi, alipokaa Mama Samia, lazima utainyonga Chadema tu.
It's a nature. Huyu jamaa anatuambia kitu gani? So Heche, I think you have connection with this hizi base za kijeshi, kwa sababu sifa kubwa ya military base pia ni kutengeneza instability kwenye nchi nyingine. Iran hawana demokrasia, eh? Urusi hawana demokrasia, China hawana demokrasia, North Korea hawana demokrasia. Hizo nchi nimekutajia ni self reliance, hazimtegemei mtu. Kenya wana demokrasia, wamechoma bunge, ugali umepanda bei. Marekani wana demokrasia, homeless yao iko vipi? Amount of homeless. Uingereza wana demokrasia, huwezi kutembea barabarani umeshika simu Uingereza. Heche, we are not stupid bro, we need hybrid economy. Tuinyang'anye CCM ardhi yetu, period. Tuelimike, sio wasomi.